Hello guys, karibuni sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni na nakuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Adui ameteseka. Chelsea imevurutiwa chini, imekalifishwa, imedhulumiwa. 3-0. What's your take?
My take, first and foremost, I want to say to my condolence to Mr. Ronald and Mr. Juma and CEO wa Chelsea. Wherever you are, poleni sana, you take heart, 'cause hii ni mambo ya mzungu, wazungu. Usiweke kwa roho, weka kwa lango, ukipumua inatoka. Juu naona Mr. Juma penye yako hatakufa na pressure. CEO sahii hakuli. Na Ronald penye yako pia hakuli. Akisikia Chelsea ananyoroshwa hii side, FC inanyoroshwa ile side. Jamaa halali. Sasa Mungu saidia hawa. Na hao message kubwa ni mpira na siasa usiweke kwa roho. Kitu yenye nataka kusema leo, hii ya Chelsea sasa inataka maombi. Hii sasa si uchawi, hii ni maombi. Sasa nyinyi ndio utasema tutaendea Pastor Ezekiel ama Mackenzie ama Owuor. Nani mnataka aombee Chelsea ili nyota irudi?
So, Chelsea inapigwa na ni kama yani sasa ni kama mfereji wa kichapo kwa Chelsea umefunguliwa. Juu ukiangalia mechi hii ni mechi ya nne inapigwa mfululizo. And then next kuna Manchester hapa mbele, the both Manchesters wanakuja hapa back to back. Alafu this is kind of a performance. What can you say? Unaweza ambiaje huyu coach? Ama Chelsea as a club ama fans wa Chelsea?
Okay. Okay, Chelsea as a club, unajua mchezaji yeye achapwe asichapwe, mshahara yake inaingia juu yeye ashamaliza kazi. Sasa huyu anaitwa coach, huyu coach anaitwa nani? Rosemary. Huyu Rosemary, mimi nakuombea na sasa nimelearn. Ukiwa coach na jina yako iko na nini, letter ya A, Amorim, yani letter ya msichana, letter ya R, Rosemary. Ai, hawana bahati. Maybe huyu coach alikuja kama maybe comment, anaitwa content creator huko Chelsea na hatujui na ama watu wa Chelsea hawajui. Juu this is not Chelsea which I know Chelsea. Everton cannot score Chelsea. You want to tell me in 2 weeks Chelsea can concede more than 15 goals? Hiyo ni uongo and it is wrong. Wenye wanakuwa na hiyo uchungu ni mafans, si maplayers. Mafans ndio wanaumiza. Sasa mi nasemanga coach kama hataki kazi Chelsea, muende hata Frank Lampard, muende hata John Terry ili mmalize hata namba 4. Nilipenda Chelsea na saa hii penye Chelsea inaelekea, hata mimi kama Manchester sitaki Chelsea arudi huko juu Chelsea kama hawatakuwa kwa UEFA Champions League, sisi kama wafuasi wa Amayo, Amayo atasanya nini? Juu itakuwa Manchester peke yake. Watu wa Arsenal watoi pesa, watu wa Arsenal hawananga maendeleo. Ukiangalia hizi DStv zote in the old world wameweka juu ya Manchester and Chelsea. Hey, hizo zingine hakuna. Kama Chelsea hawatakuwa kwa UEFA, it means Manchester wakicheza Tuesday hakuna kuangalia UEFA tena. Hey. Hiyo ni uongo. Sasa Chelsea ni mbaya. Hii 3-0 with a team like Everton na kufunga 3-0 inamaanisha kuna kasoro na kuna kitu yenye inaendelea kwa dressing room ya Chelsea. Na hii kitu mi nimejua kama players hawataki coach, utaona behaviors. Juu from Enzo Fernandez kuna venye yeye na Rosemary hawako kwa language moja. Ukiangalia hata defense hapa, kipa huyu Sanchez hawako kwa language moja na huyu coach. Coach anataka kuonyesha utada, mimi ndio boss. Na my friend, ukisema ati wewe ndio boss, Ujui nani amekuweka hapo kwe boss au ma players. Lazima respect au ma players, ndio au ma players watakufanyia kitu yenye unataka.